Poa.
Uko poa?
Ndio.
Sherehe ya kuoa kwa Chazy umeonaje kwa upande wako?
Ni nzuri sana.
Inapendeza haijapendeza?
Inapendeza.
Na pengine siku ya leo tunatamani kupiga story mbili tatu kuhusiana na wewe. Ulijisikiaje kwanza kupata mwaliko wa Chazy kama Chazy kuoa?
Nijisikia vizuri sana.
Unajisikia vizuri sana. Na pengine ushauri wako ni upi kwa familia ya Chazy ambapo anakwenda kufunga pingu za maisha?
Nitawashauri tu waendelee kuwa hivyo, wapendane. Yeah.
Na pengine kitu gani huwa kikikosekana kwenye ndoa au ndoa inakosa amani kabisa ambacho Chazy na mke wake wanatakiwa kuepuka?
Cha kwanza ni heshima.
Heshima,
Kuaminiana.
kuaminiana.
Yeah.
Kwa hiyo unamwambia Chazy waendelee kuheshimiana na wazidi kuaminiana.
Yeah.
Ya, huu uaminifu unaweza ukapatikanaje?
Be?
Uaminifu wewe kuaminiana unaweza ukapatikanaje?
Ni wenyewe wawili tu, jinsi wataleana.
Wenyewe wawili jinsi atakavyoleana.
Eh.
Kwa hiyo unamshauria pengine kitu gani, aidha neno gani mwanamke mwenzako ambapo ni mke wa Chazy?
Asio nasikia maneno mengi.
Asikuwa anasikia maneno mengi.
Yeah, kwa maana hivyo anaingia kwenye mtihani sasa.
Ya, na pengine akubali marafiki wengi.
Amna. Yaani achana marafiki.
Asitishe marafiki, asiwe anasikiliza ushauri mwingi.
No.
Na pengine neno moja la kumshauria Chazy na yeye, si unaelewa vitoto vya 2000 hivi.
Ndo amesha wachana wanawake sasa.
Achana wanawake wanawake. Pengine wewe meza yako inapendeza sana hii meza, na pengine sisi tulikuja kukuta hapa kwenye meza kusha kwa vitu ambavyo vinaitwa alcohol. Unatumia hivyo vitu?
Hivi vitu hapa wamepanga tu, la situmii.
Umepanga ila tu kwa upande wako wewe hautumii. Na kivipi unaweza ukatuambia nini sisi ambapo wanawake ambao tunatumia hivyo vitu?
Kila mtu na starehe yake.
Kila mtu na starehe yake.
Yeah.
Pengine kwako wewe maandalizi ya sherehe hii uliona kwamba inafanana na sherehe gani? Aidha una tofauti gani kati ya hizo sherehe mbili ambazo zinakwenda kuonekana?
Ni sherehe nzuri sana, sijaona tofauti ya.
Sherehe nzuri sana. Hujawahi kuona sherehe zimependeza kama na hii?
Ya ni nzuri.
Na pengine wale wengine watu ambao huwa hawapendaji kuweka vitu kama hivyo ambao wanajikuta ni Wakristo, unahisi kwamba wanakosewa uwezo wa kuweka hivi vitu ama ni mila zao tu wenyewe?
Sio kukosea uwezo, ni mila tu.
Na wewe unawashauria kitu gani? Maana hivi vitu vina vibe.
Kila mtu na mila yake.
Kila mtu na mila yake.
Yeah.
Kwa hiyo zingatia kile ambacho alichonacho.
Hiyo ni kweli.
Ya basi jitambulishe kwenye studio yetu ya MBL Online TV.
Mimi kwa majina naitwa Mary Zasta.
Mary Zasta.
Ah, asante.
Unapendeza sana Mary Zasta. Na pengine siku ya leo, pengine ungewaambia nini watu wa Nyarugusu?
Nawapenda sana.
Unawapenda sana. Waage basi kwa neno fupi.
Ah, jamani nawapenda sana watu wa Shesheni.
Mke wa braza wa DM ambapo ndio dada mkubwa wa Mai ya siku ya leo. Dada, mambo vipi?
Poa.
Uko poa? Unapendeza sana.
Asante.
Nimekusogezea mke wa braza DM kwenye studio yetu ya MBL Online TV kupiga naye story mbili tatu kuhusiana na swala nzima la bi mdogo wake kwenda kuchukua mwanamke, ambapo ni shemeji huyo. Kwa kweli swala hili la shemeji yako kwenda kuchukulia bi mdogo ulijisikiaje?
Nimejisikia furaha sana.
Ulipokea sana. Na ulipokea kwa furaha kabisa.
Sana.
Ya, na kifupi kwa wewe unaweza kumwambia nini Chazy?
Naweza nikamwambia tu Mungu amlinde kwenye ndoa yake.
Mungu amlinde kwenye ndoa yake. Na pengine apunguze kitu gani shemeji yako?
Mimi sina haja kusema eti apunguze, maana mimi najua Chazy ana tabia mbovu.
Unaelewa Chazy ana tabia mbovu? Na pengine mwanamke ambaye anakuja unaelewa ana tabia mbovu.
Mimi siwezi nikajua, maana mimi sijaishi naye, ila Chazy nishaishi naye.
Lakini kwa hizo siku chache ambayo alikuwa amefungiwa mnyumba unaelewa kwamba tabia yake ni njema kabisa.
Ni njema.
Ni njema. Kifupi mtaishi.
Tutaishi sana.
Ya, asante sana kwa moyo wako kuwa mzuri sana. Pengine unaweza ukatoa salamu zako za tatu. Ni kitu gani ambacho kilikufanya ukawa mwanamke wa kipekee tofauti na wanawake wengine?
Ni kitu gani?
Ni mafundisho ya mama au vipi?
Mafundisho ya mama na baba pia.
Mafundisho ya baba na mama. Pengine mama na mama wanakuona siku ya leo, unaweza ukaambia nini?
Nawapenda sana. Na Mungu azidi kunilindia wazazi wangu.
Unapenda sana. Mungu azidi kuwalindia wazazi wako. Asante sana. Pengine mama anaiona na pengine mama aishaisikia na anashukuru sana kumzaa mtoto kama na wewe, anajivunia sana. Kwa mume wako DM, pengine unaweza kumwambia nini?
Nampenda sana mume wangu.
Unampenda sana mume wako. Kitu gani ambacho kinaweza kikakutenganisha wewe na mume wako?
Hakuna.
Hakuna. Hata kifo kikija utakomaa.
Labda kifo. Na hata kifo kikija nabaki ndani mwake tu.
Haya. Basi waage watu wa Nyarugusu.
Eh.
Ya, hebu neno moja la kuaga watu wa Nyarugusu. Wamedai kusema kwamba hey, abenu.